Inawezekana mkawa mpo kwenye ujenzi wa timu lakini mambo yakaenda vizuri kwa sababu mmesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo Simba kugombea ubingwa msimu ujao ni jambo ambalo linawezekana. Itaangalia, itategemea tu na usajili walioufanya sasa hivi ni usajili wa aina gani, kwa sababu hata Yanga ambao wamechukua ubingwa mara nne mfululizo, wakati timu yao imepoteana, wakati wanaitengeneza, ndio baada ya msimu wa kwanza, msimu wa pili walipokuwa na wachezaji wazuri kina Mayele wamekuja, ndio msimu ule ule wakachukua ubingwa. Kwa hata Simba uwezo wa kugombania ubingwa wanao, isipokuwa itategemea na msimu huu ambao unaenda kuanza wamewasajili wachezaji wa aina gani. Kama Simba atafanikiwa kupata wachezaji wazuri, anaweza kwenda kuwania ubingwa msimu ujao, kwa sababu unapopata wachezaji wazuri, tafsiri yake ni kwanza, moja, wana uwezo wa kushindana; mbili, wana uwezo wao wenyewe mmoja mmoja wakasaidia kuamua matokeo. Kuna baadhi ya mechi unahitaji mtu mmoja au wawili waamue mechi, na hiyo ndio tafsiri ya kuwa na timu bora, kwa sababu kuna nyakati mipango inagoma, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuamua mechi. Lakini kama kuna kitu kizuri kwa Simba ni namna ambavyo wale wachezaji wazuri kama watapatikana, wanaweza wakajikuta wao wenyewe wako kwenye pressure, kwa sababu watajua background ya klabu haijashinda mataji ya ubingwa kwa miaka 4 mfululizo.